Akizungumza wakati wa maadhimisho ya kujifungua kabla ya wakati katika uwanja wa Kairuri, kaunti ndogo ya Embu Kaskazini, Daktari Ngina Mwangi alisema kujifungua kabla ya wakati huchangia vifo vingi vya watoto wachanga.
Kuna mambo mengi inachangia kwa watoto kuzaliwa mapema. Wakati mwingi hatujui ni nini, lakini kwa wakati mwingine tunajua ni kama vitu kama magonjwa ya mama, kama mama kukuwa na shida ya sukari na pia kuwa na shida ya kukuwa na presha ya juu.
Aliongeza kuwa wanapokea asilimia 25 ya watoto waliozaliwa kabla ya wakati katika hospitali ya rufaa ya Embu kila mwezi.
Kwa mwezi katika ward yetu hapa ya watoto waliozaliwa mapema tunapata kama watoto wa 25 hivi kwa kila mwezi, na hao wanatoka katika Embu County yote.
Naye mshirikishi wa shirika lisilokuwa la kiserikali kuhusu masuala ya watoto Joan Irungu alisema wamekuwa wakisaidia hospitali mbili ambazo ni Kyeni na ile ya rufaa ya Embu kuhusu malezi ya watoto wachanga.
We have been supporting two kangaroo care centers, that is the Kieni Mission Hospital and Embu Level 5. Embu Level 5 is our referral hospital, so most of the children coming in are referrals from other health facilities.
Alitoa wito kwa familia za kina mama wanaojifungua kabla ya wakati wawasaidie mahali wanaweza ili kuhakikisha vifo vya watoto wachanga vinapunguzwa.
When you're talking about matters nutrition, for a mother, the required food groups are 10, but we say at least the mother should be able to consume the 7 food groups. And this means that the body will be well nourished. To be able to carry a pregnancy, a mother should be well nourished.
Pia alisema wanawasaidia wahudumu wa afya ya jamii kote nchini ili kuongeza maarifa yao ya utunzi wa watoto wachanga.
We are also calling to the men in Embu County that kangaroo care can also be practiced by the men, by the grandmothers and the grandfathers.
Pia aliwashauri kina mama wajawazito wafuatilie taratibu za lishe bora ili waweze kutunza mimba zao vyema hadi wakati wa kujifungua.
So nutrition is really key, and that's why going back to health, to the health facilities, the mother should be able to come to the facility. There is certain weight gain that should be acquired during pregnancy, and so nutrition plays a critical role.
Helen Titus, Undugu TV.